Kutengeneza mipango na maono ya maisha yako. Kutengeneza mipango na maono ya maisha yako. Kutengeneza mipango na maono ya maisha yako. Na focus yetu ya leo, kwa maana ya kitu tutakachokiangazia kwenye hicho kitu kikubwa, ni planning with God. Kupanga pamoja na Mungu. I find that to be an interesting subject. Hallelujah. Sema na mimi, planning with God. How are you? Mnaendelea vizuri? This is your year of divine expansion. You are expanding in the name of Jesus. Utatanuka kiungu mwaka huu katika jina la Yesu. Did I hear you shout amen? Hallelujah. So Mungu ametupenda si kuliko jana, sio kuliko jana, anatupendaga tu the same. Lakini leo kwa maana ya mwaka huu is going to be special. I'm excited for this year. Bwana asifiwe. Please, I am encouraging you kwamba ufundishe moyo wako kuwa excited na huu mwaka. Kwa sababu amini nakwambia huu ni mwaka bora wa maisha yako. Mungu hana jana zilizo bora kuliko leo. He has no better yesterdays. Kama uliuona uzuri wake jana, ilikuwa ni utangulizi wa utakachoona leo. Na utakachoona leo itakuwa ni utangulizi wa kitakachoonekana kesho. God has no better yesterdays. The best of God is today and tomorrow. I'm excited for this year. Hallelujah. You see, it is this year mtaona version ya mimi ambayo hamkuwahi kuijua this year. I am expecting the same kuhusu wewe. You see, Bwana asifiwe. Some of you, Mungu atafanya na ninyi mwaka huu and you'll be like, oh, sikuwa najua kwamba kuna haya kuhusu mimi. Kuna namna Mungu atafanya na maisha yako kukuleta mahali ambapo acha watu wengine, wewe ukirudi kujiangalia, oh my goodness, huyu ni mimi. How? You can't explain. Believe me. Anasema Bwana aliporejesha mateka wa Israeli, tulikuwa kama waotao ndoto. Manake tulikuwa tunaangalia alafu watu waamini kama ndo hivyo yani. How? Issue ya how mwachie yeye. Issue yako ni kuamini tu. You see, kuna wewe ambaye hatujamjua mtu wa Mungu.
Yes.
Kuna wewe ambaye hatujamjua na jinsi ambavyo hafanani kabisa na wewe huyu. Hatuwezi hata kuimagine kwamba huyo ajaye anaweza kuja. Ndo sababu kwenye moyo wako kuna ushuhuda kwamba kuna zaidi kuhusu mimi kuliko haya ambayo ninayaona. Why? Kwa sababu roho yako inaweza ikatravel pamoja na roho wa Mungu ikapick angalau kidogo nini kiko mbele yako. Usizime hiyo spirit ndani yako, usizime hiyo sauti ndani yako, usizime huo ushuhuda ambao unakusemesha kwamba kuna zaidi kuhusu wewe. That is the truth of your life. God has no better yesterdays. The best of God is today and tomorrow. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo inayozidi kung'aa na kung'aa hata mchana mkamilifu. Lengo ni kufikia mchana mkamilifu.
Ndo safari ya maisha yako kufikia mchana mkamilifu, mahali pa utukufu, mahali pa nguvu, mahali pa ubora. Ni progression hiyo. Sijui kama mnaiona hiyo graph, inaenda juu, haishuki chini. Sema na mimi, upward and forward only. Hata ukijikuta kuna kitu kimetokea hapo katikati ni kama kinakushusha, ni kushuka ili kupanda. The mysteries of God ni kwamba sometimes Mungu anapokutoa kilele kimoja kukupeleka kilele kingine, hatengenezi ngazi ya kuunganisha hivi vilele, anakuruhusu ushuke hiki kibonde. Sasa mtu asiye na hesabu nzuri anaweza kufikiri ni kushuka ili kwenda kupotea. Sio kila kushuka ni kushuka ili kupotea. Kuna kushuka ni kushuka ili kupanda kilele kingine cha juu zaidi. Sasa ni sisi tu ambao tuko kwenye hiyo safari ndio tunajuaga kwamba no, siwezi kupotelea. Hii sio mimi kupotea. Hii ni mimi ku Hallelujah. How do we know? Witness ndani ya moyo wetu. Kuna ushuhuda ndani ya moyo wetu. Be expectant. Usipoteze matarajio ya mema mwaka huu. Acha moyo wako udundie hivi. Acha moyo wako we. Yani you're panting for the God's best. You're panting for God's best. Na usiishi kwenye ubora wa Mungu alioufanya jana. Tarajia ubora wa Mungu wa leo na ule wa kesho. Ni kama tu ambavyo hauwezi kuishi sekunde tatu baadaye kwa pumzi iliyovuta sekunde kadhaa zilizopita. Can you do that? Should we try? Hata ukijitahidi, zingatia neno ni kufanyaje? Ni kujitahidi. Hauwezi kuishi kwa pumzi uliovuta dakika moja iliyopita ukasema, ile pumzi ilikuwa ni nzuri sana, so I want to keep it. Kila pumzi unayovuta ni ili kuvuta pumzi inayofuata. You didn't hear what I said. Kila pumzi unayovuta ni ili kuvuta pumzi inayofuata, right? Aha, kila mema unayopokea kwa Mungu ni ili kukuleta mahali pa kupokea mema mengine kutoka kwa Mungu. Interesting. Okay. Somo letu linasemaje? Naongea tu haka afu narudi kufundisha. I promise I'll be very very naongea kaka mwisho. Bwana asifiwe. Hallelujah. The reason najaribu kuongea mambo hili, nikianza kuongea mambo ya mipango nielewe. Did you know? Eh? Did you know? Ile story unasemaga Yakobo akakutana na malaika, akapambana naye usiku na mchana. Akasema usiponibariki sitakuacha. Sema usiponibariki. Sasa ukisikia maneno unaweza kufikiri alikuwa anaongea mtu ambaye hajabarikiwa. You got it. Kwa sababu remember this time Yakobo ametoka kwa Laban. Na ametoka na mzigo wa kutosha. Huyu sio maskini. Ila anapokutana na fursa nyingine ya kutaka baraka nyingine, hasemi oh, mimi nimebarikiwa. Anasema hivi, sitakuacha usipo nibariki. This guy was hungry for more. He knew Mungu akikubariki ni ili kukuleta kwenye nafasi ya kukubariki zaidi. This was not a broke guy asking for a blessing. This was a blessed guy. Na unajua mtu aliyebarikiwa ndo anayejua utamu wa baraka. Ndio maana hawezi kutaka kuendelea bila baraka nyingine. Baadhi ya vitu hauviombi kwa ukubwa kwa sababu hujaanza kuvionja. Kwa Mungu anakuonjesha. Onjeni muone. Ukishaona kwa hey, hii ni njema, hata maombi yako yanaanza kubadilika. Hausemi Baba ikikupendeza unifanikishe. Unaenda kwenye maandiko unagundua maandiko yanasema inampendeza Bwana mafanikio ya mtumishi wake. Have you read that scripture? The prosperity of God's servant pleases him. So you approach him from that angle. What has changed? You have tested and seen. Don't be afraid. Usiogope kuomba zaidi. The truth is, kama unaweza kupokea zaidi, Mungu yuko tayari kukupa zaidi. Tanua hema yako, maana utaenea kulia, na kushoto. Tanua hema yako, maana utaenea kulia na kushoto. Be expectant. God has no better yesterday. The best of God is today and tomorrow. Unafunga quote pale unaandika Pastor Elly. Nipe tano mtu wangu, nipe tano. Nakubali, nakubali. Wazee tuongee mipango au mnaniambiaje? Hallelujah musicians. Leo umeamua utulie hapa. Maana lolote linaweza likatokea eti. Kwa bora uwepo kituo cha kazi. Praise the Lord. So let's get confused kidogo alafu tuwe balanced. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 na 16, tuchanganyikiwe kidogo alafu turudi kwenye mstari. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 16. Please try to be quick kama unaweza so that tuweze kucover mambo ya msingi leo. Sema God's best is today and tomorrow. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 na mpaka 16. Are you there? Tusome kwa pamoja 2 3. Haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Yesu wangu. Haya, tuendelee. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya, ni ubaya. You see this scripture, eh? Anasema nyie ambao mnasema leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima au kufanya biashara na kupata faida, lakini hamjui atakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Ukisoma ile andiko ni kama vile anasema is no description ya watu wengi. Kila mtu hapa ana mipango. Nafikiri nimekaa hapa inatosha, natakiwa nihame, nihamie kule. Anasema mnapanga kwamba nitahamia mji fulani, nitakaa mwaka mzima, nitafanya biashara, nipate zangu faida. Alafu eti huko anaita kujivuna. Mipango. Kwa sababu hapa anachoongelea ni mipango. Anasema nyie mnaopanga kuhusu leo na kesho, hamuoni kwamba mnajivuna? So somebody uses this scripture. Mtu anatumia ile andiko kusema kwa kweli sio hekima kwa Mkristo kupanga mambo ya kesho. Already you know that is not right, right? Mungu hakatazi, na lengo la hili andiko sio kutuonesha jinsi ambavyo ni makosa kupanga kuhusu leo na kesho yako, ila mkao wa moyo wako unapopanga kuhusu leo na kesho yako ni kitu cha muhimu sana. That is the focus of this scripture. Kuna watu wanapanga kuhusu leo na wanapanga kuhusu kesho, na yaliyo katika mioyo yao, anasema hawawazi habari ya Mungu anataka nini. Anasema ilipaswa mnapopanga kuhusu leo na kesho muwe mnapanga mkisema hivi, Mungu akipenda tutafanya hivi na vile. Get what I'm trying to say? It's very important. Anasema mnapopanga msiseme tutafanya hivi, tutafanya vile. Lakini mnapopanga semeni hivi, Mungu akipenda tutafanya hivi, tutafanya vile. In other words, kwenye moyo wako, mind you, anacho challenge hapa sio lugha ya kusema tuta. Anacho challenge hapa ni posture ya moyo, mkao wa moyo ambao unapoiangalia kesho, unaiangalia kesho bila kujali Mungu yeye anawaza nini kuhusu kesho ya huyo mtu. Kuna watu wanajipangia mambo ya maisha yao, kesho yangu nitafanya hivi, nitaenda huku, nitafanya hiki, nitaingia hapa, nitafanya nini. Hayo mambo yote anayafanya, anayafanya bila kuweka consideration ya kutaka kujua Mungu kwani yeye anawaza nini kuhusu kesho yangu. That is the error ambayo anaionyesha hapa.
So anasema mnapopanga kuhusu leo na kesho zenu, semeni kwanza ama fikirini mioyoni mwenu habari ya Mungu anataka nini. In other words, sikia mtu wa Mungu, leo nataka nikuchallenge kwa maneno magumu kidogo hapa mwanzo. Hauruhusiwi, hilo neno sio zuri sana. Hauruhusiwi. Ngoja nitumie hilo hilo. Nimekosa neno lingine. Hauruhusiwi kupanga kuhusu maisha yako kama hujajua Mungu anapanga nini kuhusu maisha yako. Ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu kupanga bila kumconsult Mungu, kutaka kujua anawaza nini kuhusu maisha yako, ni kujitegemea. Na kujitegemea ni majivuno. It doesn't matter ni mipango mizuri kiasi gani na inalenga kuwasaidia watu, inalenga kugusa watu wako, inalenga kufanyaje. If you're thinking bila kumconsult Mungu anawaza nini kuhusu wewe, ni majivuno. Ni kujitegemea. Na Mungu hataki uendelee mbele kwa kujiangalia wewe. Anataka usikie kwanza kutoka kwake anawaza nini kuhusu wewe, anafikiri nini kuhusu wewe. Then from the picture, kutokea kwenye hicho ambacho unakichukua kutoka kwake, ndo utengeneze mchoro wako wa maisha. Now I'm going to help you how to do that. That's the intention of hiyo ndo lengo la session ya leo. Unawezaje kupick kwenye moyo wa Mungu kujua kuna mawazo gani? Mind you, safari yako ya hapa duniani haikuanza na wewe. Hayakuwa mapenzi yako, haukuamua kwamba nafikiri nizaliwe mwaka, wewe ulizaliwa mwaka gani? Watoto 2000 nyie. 2000 na ngapi? Yesu wangu. Ila nyie ni wadogo wengine humu. Ulizaliwa mwaka gani? Haukupanga kwamba mimi nitazaliwa 95. Alafu nikizaliwa itakuwa moja. You didn't plan that, you just came. But tunajua kwa mujibu wa maandiko haukuja kama ajali, ulitokea mahali. Na ukisoma maandiko unajua ulitoka kwa Baba, umetumwa kama mjumbe wake ulimwenguni kwa kitambo kidogo, na baada ya huo muda utarudi kwa Baba. So it's very important ujue yeye aliyekutuma alikuwa anawaza nini kuhusu wewe, kwa maana ya mapana au jumla ya maisha yako. Lakini pia uanze kutafuta kwa majira haya ya miaka 5, kwa majira haya ya miaka 10, kwa majira haya ya miaka 20, agenda za Mungu kwenye vitabu vyake vya umilele kuhusu mimi ni agenda zipi? Then when you get that picture, unaanza kumtegemea tena, kuanza kutengeneza plan sasa ya wewe kuweza kuwa kile ambacho amekukusudia uwe, kuweza kuwa kile ambacho amekutuma uwe. Am I making sense? Please be excited, kwa sababu hii habari sio ya kufanya maisha yako yawe magumu. Yaani sijaribu kufanya Ukristo kuwa mgumu. Leo nataka niurahisishe. So kwa sababu hapo unaanza kugundua kuna mtu hapo ukiacha tu factor ya Mungu, hata maisha yangekuwa yanamhusu yeye, kupanga anashindwa. Sasa namuongezea tena issue ya kusema asikie tena kwa Mungu tena. Praise the Lord. Mwambie mwenzako muelewe mchungaji anachosema. Msaidie mwenzako. Kuna mtu humu, kuna mtu hayupo. Yaani tangu nimeanza hivi kuna mtu hayupo. Anakuja na kupotea. Be your brother's keeper. Uwe unamwangalia rafiki yako, ukiona vipi na vipi unamweka sawa. Ni unyenyekevu kutafuta kwa Mungu kujua anawaza nini juu ya mambo ambayo unaweza kuyafanyia maamuzi wewe mwenyewe bila hata yeye kukuambia chochote. Ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu kumuuliza Mungu anawaza nini juu ya mambo yako, hata kama ungeweza kuyafanyia maamuzi bila kumuuliza. Hatumuulizi kwa sababu tunashindwa kuamua. Hatumuulizi tu kwa sababu hatujui wapi pa kukanyaga. Hatumuulizi tu kwa sababu macho yetu hayaoni mwelekeo. No, sometimes tunaona kabisa mwelekeo, sometimes akili zetu zinatuonyesha kabisa njia ya kupita, lakini tumechagua kumuuliza. Tumechagua kusikiliza sauti yake ndani yetu, hata tunapokuwa tuna options ambazo zinatuonyesha kwamba ni sahihi kuzifuata.
Kwa sababu tumejifunza Mungu sio Mungu wa gizani peke yake. Kwamba eti kwa sababu hatuoni ndio tumtafute. No. We consult him hata kwenye mambo ambayo tunadhani akili zetu zinaweza zikaamua bila yeye kutuambia chochote. Na huo ndio unyenyekevu, hiyo ni trust. Huko ni kumwambia Mungu kwamba ninakuamini kuliko ninavyoiamini akili yangu. You getting what I'm saying? Maandiko yanasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotovu. So huyu mtu si kwamba haioni njia, anaiona na ina sound sawa kabisa. Akili ikiwaza, akichukua na akili za majirani zake akisema mnaionaje njia, wote wanasema yeah, this is it man. Ila maandiko yanasema mwisho wake ni upotovu. Na bahati mbaya macho ya mtu yakiangalia hayaoni mwisho wa njia. Mwisho wa maisha ya mtu, mwisho hatima ya mtu imefichwa kwa mtu. Anaweza akaona leo na akaproject kwa kiasi fulani kwamba labda nikifanya hivi na hivi na hivi matokeo yatakuwa, lakini hakuna guarantee naturally speaking kwamba itakuwa hivyo. Anasema mwisho wake ni upotovu, mwisho wake ni upotovu. So how unajihakikishiaje kwamba, now mind you, iko njia ionekanayo sawa. Sema na mimi sawa. Manake hakuna tashwishi, hakuna wasiwasi kuhusu njia, ni njia sawa. Yuko mtu aonekanaye sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huyu mtu atageuka kuwa mauti, atageuka kuwa mwiba kwa huyu. So you meet a person na kila kitu kinakwambia mtu si ndio huyu, alafu unaenda kumconsult Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakwambia inategemeana kama unataka kuishi au kufa. Inategemeana kama unataka amani au majanga. Kama unataka kufa, go ahead. Sasa unaona Roho Mtakatifu anakucancel kuto kuambatana na mtu ambaye akili yako inakwambia hii ni njia sawa. If you have not trained yourself, kama hujajifunza kusikiza sauti ya Roho Mungu, sikia maandiko yanasema iko njia ionekanayo sawa. Ili Roho Mtakatifu akunasue. Watu wa Mungu, ni rahisi kwa Roho Mtakatifu kukunasua kwenye njia ambayo hata wewe mwenyewe unaona kwamba hii sio sawa. Wakati mwingine hata hauhitaji akunasue kwa sababu macho yako tayari yanaona kwamba hii sio sawa. Umuhimu wa Roho Mtakatifu unakuja sana mahali ambapo si kwamba tunatakiwa tuchague kati ya mbaya na nzuri. Ni pale ambapo tunatakiwa tuchague kati ya nzuri na sahihi. Mbaya na nzuri zinajichora, zinaonekana kabisa hii ni mbaya, haifai. Ila inapokuja kwenye nzuri na sahihi, hapa mtu anahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu sio kila nzuri ni sahihi kwako. Mtume Paulo anasema mambo yote ni mazuri, ni halali, lakini sio yote yanayonifaa mimi. Sio kila halali inanifaa, sio kila nzuri ni sahihi kwangu. Kwa mujibu wa ajenda ya Mungu na maisha yangu, hiyo nzuri na hiyo halali kwa kila mtu inaweza ikawa sio halali kwangu. So as you mature in the things of God, unaanza kujua kwamba hata nzuri bado inahitaji kuwa subjected kwa Mungu. Kwamba hii nzuri unaionaje Mungu? Unasemaje kuhusu nzuri hii? Wapendwa wengi hawapeleki nzuri kwa Mungu, wanapeleka you get what I'm saying now. Somebody said, ukiona mtu anaenda kumuuliza Mungu, Mungu nioe huyu au nisioe? Tayari huko muone ashajua kwamba yani ameshaamua, ila tu anaenda tu kuomba. Anajua kabisa usioi au usiolewi naye. Changamoto ni pale ambapo unajua kabisa hii ni nzuri, lakini sina hakika kama ni sahihi kwangu. Come on, talk to me. Wewe ukipata nzuri inatosha eti? Tusikukomplicatie maisha. Again, remember changamoto ya nzuri ni nini? Ionekanayo nzuri machoni pa mtu, baadaye inaweza kuwa ni njia ya upotovu. Mwisho wake unaweza kuwa ni mwisho wa mauti, mwisho wa upotovu. So ili kukurescue na mwisho ambao hauoni, ilete njia yako, lilete jambo lako kwa Mungu hata kama linaonekana kuwa ni zuri. Is pastor making sense now? Is pastor making sense now? You see, ukianza kupractice vitu kama hivi, unaanza kugundua kwamba wewe unakuwa as a Christian, you're growing.
Come on, talk to me. Hiyo ya iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu ni Methali 16 mstari wa ngapi? Wainjilisti, mbona mniokoi? Eh? Shwa, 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 shwa. Mmeanza shwa, shwa, shwa. Tafutieni Methali 16 pale. Tuwape watu maandiko ili wakazipeleke nzuri zao kwa Bwana. Huu mwaka usiende na nzuri tu, nenda na iliyo sahihi. Na changamoto iliyo sahihi wakati mwingine inaweza isionekane kama ni nzuri sana sasa hivi. Kwa sababu kuna vitu havionekani ni vizuri sana sasa hivi, lakini kesho vitakufaa sana. You didn't hear what I said. Did you hear what I said? Mstari 25 anasemaje?
Mithali 16 mstari 25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Unajua ni bora angesema mwisho wake ni njia mbaya. Amesema mauti, ni neno gumu hilo. Don't you think so? Neno gumu, anasema mwisho wake ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za mauti. Mwanzoni inaonekana kuwa ni njia sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unyenyekevu ni kumuuliza Mungu juu ya mambo ambayo akili yako inakushawishi kwamba ni mazuri kabisa, yanakufaa. Ila kwa sababu unajua akili yako ina ukomo wa kuona, unayapeleka hayo mambo mbele za Mungu asiyekuwa na ukomo, ambaye kesho ambayo kwako ni fumbo, kwa Mungu ni historia. Anaifahamu kesho kabla wewe hujaingia. So unayaweka mambo yako mbele zake akusaidie, ayavet mambo yako. If pastor is making sense, sema amen. If pastor is making sense, sema amen. Nyie mmeelewa assignment ambayo nimekupa so far? Nimesema kazipeleke nzuri zako wapi? Kwa Mungu. Utaki. Umeishikilia. Somebody said, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mbele sema ukitaka kuoa, oa rafiki yako. Ndio uhakika wa kwamba kesho yenu itakuwa nzuri. Nikamuuliza, wewe umewahi kuona wapi mtu anaoa adui yake? Eti. Do people marry their enemies? Kwa kama hiyo ndo issue peke yake, wafwa. Wafwa. Marry your friend. That is a guarantee. I said, no, it might be a factor, but it is not a guarantee. Nobody marries their enemy. Everybody marries their friends. Iko njia ionekanayo. So what is your prayer? Baba, niponye na kila njia ionekanayo kuwa sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. That is a dangerous prayer. Baba, niponye, niokoe na kila njia inayoonekana kuwa sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Baba, niokoe, Baba, niepushe na kila njia ionekanayo sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni njia za upotovu. Baba, niokoe. Baba, niokoe. Juzi nilikuwa najiombea ili ombi, Baba niokoe na kila njia ionekanayo sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Alafu nikaendelea mbele nikasema, ukiona sisikii nizabe mpaka akili niingie. Kwa sababu kuna wakati hivi unaona Mungu anakuambia mruhusu Mungu akuzibue. Kuna wakati Mungu inabidi akupiga hivi kichwa. Oh, okay. I surrender all to. Umepigwa, umewekwa sawa. Kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu macho yako yanaona kuwa ni njia sawa, umeishikilia, unasemeshwa na Bwana, umeishikilia hivi. Watu wa Mungu wanaokuangalia, kwa sababu watu ni macho ya Mungu, wakati mwingine wanakusaidia kuona hiyo njia sio, unasikia sasa. Remember, watu wa Mungu, sikia hilo andiko linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa. Ionekanayo. Na mtu ukiona kuwa kitu ni sawa, si ndio sawa sasa au? Ndio unajitupa mazima. Kaambia Father, kama itamaanisha unigonge na kitu kizito ili akili zinirejee, Please do that. Don't zuia miguu yangu isipite njia ambayo inaonekana ni sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Zuia miguu yangu. Is that an important prayer? Wanaoangukia hawaangukiagi kwenye njia mbaya, wanaangukia kwenye njia zilizoonekana kuwa ni sawa, alafu mwisho wake ni njia za mauti. So he says kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Are you being blessed today? Come on, talk to me. Are you being blessed today? I'm not hearing you. Are you being blessed today? Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Rosamena. You get there, you get there. I'm waiting for you. 2 3 twende. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Ishia hapo. Habari ya dhambi utaenda kusoma nyumbani. Dhambi nyekundu, oh, zitakuwa nyeupe kama theluji, si ndio? Ila hayo yote ni matokeo ya kufanya nini? Anasema haya njooni tusemezane. Hiki kisubject, hiki kipati nimekiita wito. Haya njooni tusemezane. It's a call. Ni wito. Hapa hasemi njooni muombe, anasema njooni tusemezane. Kuna tofauti kubwa. Hasemi njooni mtoe sadaka, anasema njooni tusemezane. Tutaomba, tutatoa sadaka, tutafanya matendo ya imani. Lakini sisi tunaofanya hayo yote tuwe na utaratibu pia wa kwenda mbele zake kwa ajili ya kusemezana. Mungu hana masikio peke yake, ana kinywa pia. Kama unaamini huwa anasikia, amini pia anaweza kuongea. Kwa sababu unapoenda kumpelekea maombi, maana yake unaamini anasikia. Hivyo hivyo unavyoamini kwamba ana masikio na yanasikia, please be reminded ana kinywa na kiko very much ready kuongea na wewe. So wito anaotoa anasema ni vizuri mkiwa watu wa maombi, ni vizuri mkiwa watu wa sadaka, ni vizuri mkiwa watu wa matendo ya imani and stuffs, lakini njooni tusemezane. This is what is lacking to most Christians. Wakristo wengi si watu wa kusemezana na Mungu. Anasema tumetoka kusemezana na Mungu, anamaanisha nimetoka kumwambia Mungu. Kusemezana ni conversation. By the way, King James anasema come let us reason together. Reason together. Ku reason ni kufikiri, ni kuchambua mambo. Kwa ni kama Mungu anamwita mtu. By the way, did you know? Hallelujah. Ushakusikia mbwa akibweka anajibiwa na mbwa mwingine mahali, alafu baadaye na mbwa mwingine mahali, baadaye na mbwa mwingine mahali. Wewe ndio unayesema wanabweka, ila wao wanawasiliana. The reason wewe umetumia neno kubweka ni kwa sababu huelewi wanachowasiliana. Na kwamba wewe hauelewi haina maana kwamba hawaelewani. Sio huu. Yaani pale wanapeana michongo, kuna issue wanaongea. Na ukitaka kujua ndio maana muda sio mrefu mahali palipokuwa na mbwa mmoja utashangaa hao wako saba. Hivi wewe kweli unaamini kwamba wale wanakaga muda wote hawaongei? Wewe kuweza. Praise the Lord. They have conversations, lakini kwa sababu wako kwenye daraja ambalo sio la kwetu, sisi hatuwezi kuelewa lugha yao. Ni viumbe wa daraja moja tu ndo wanaoweza kucommunicate na wakaelewana. So Mungu anaposema njoo tusemezane ni kwa sababu you got it. Wokovu ulikutoa kwenye daraja la kuwa mtu wa kawaida ukakufanya kuwa mtu kama Mungu. Haleluya. Mtu kama Mungu. Ndio maana naongelea habari ya tusemezane. Ni kwa sababu sasa umeletwa kwenye daraja moja na Mungu. Si kwamba wewe ni Mungu. Ila umeletwa kwenye daraja moja na yeye. Wokovu umekuinua standard, umekuleta kwenye daraja la, ndio maana unaitwa mwana wa Mungu. Kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa nini nataka tuimbe? Anyway, ngoja niendelee, ngoja niendelee. Ngoja niendelee. Hallelujah.
Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kama unaamini umezaliwa kwa roho, wewe ni roho. Na hauwezi kuwa tofauti na roho iliyokuzaa. DNA ya roho inayozaa inakutwa ndani ya roho iliyozaliwa. So you carry God's DNA in you. And that is why then akiongea unaweza ukasikia akiongea. Kwa nini? Sababu amekuleta kwenye daraja moja na yeye. Watu wa Mungu, lazima uyaamini haya mambo kwamba ndo yako hivyo, kwa sababu ndo yalivyo. Hauta experience mpaka uyaamini kwamba yako hivyo. Sema, I am in God's class. I am a God kind. Are you a God kind? Au bado unaamini kwamba wewe ni reptilia na amphibia? Mamalia. Sijui nini na nini zile. Yesu wangu. Paul anasema hatujijui kwa jinsi ya mwili. That is the natural you. There is a spiritual you that is born after the kind of God. Anasema as he is so are we. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Sio ndivyo tutakavyokuwa mbinguni. Anasema ndivyo tulivyo leo ulimwenguni humu. Kama alivyo. Oya, kwa nini? Haleluya. Ndio maana mimi nawaambiaga wakae na mic. Hii shida hii inatusumbua. Hii shida ya kupasipasiana mic inasumbua. Kaa na mic yako mtumishi. Kaa na mic. Hallelujah. I said hallelujah. So anasema katika Yohana sura 10 mstari 27, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ni default, ndivyo walivyo. Wanafanya nini? Sio wataisikia. Wanafanya nini? Sema ninaisikia. Unaweza usijue kwamba hii ndio sauti ya Mungu, lakini Mungu anasema unafanya nini? Unasikia, the ability to hear is there. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri, mmejaliwa kuzijua siri, mmejaliwa kuzijua siri. It is the ability is in your spirit. So anasema njoni tusemezane. Start practicing kusemezana na Mungu. Punguza maombi ya kumwelimisha Mungu. Huna hiyo akili wewe ya kumwelimisha Mungu. Who do you think you are? Punguza maombi ya kumwelimisha Mungu. Mungu, unajua mimi nateseka sana. Wewe ndio hujui kwamba utateseka zaidi ukiendelea na huo utaratibu wa kwenda kumlecture Mungu. Yaani kama vile Mungu hana anachojua, sasa unatakiwa uanze kumpa taarifa ya kwanza, unaelezea mpaka yani kila kipengele, yani kila dot. You want God to understand you. No, he understands you. The truth of the matter is he knows. Mungu anajua kuhusu jambo unaloenda kuomba kuliko hata wewe unavyolijua. Punguza kumlecture Mungu. Punguza kumuelimisha Mungu. Mruhusu Mungu akuelimishe. So ukishaomba hoja yako mbele za Mungu, jibakizie muda wa kuwa unasikiliza. Unaongea kidogo huku unasikiliza. Baba, ninafanyaje? What do we do? Tunatokaje kwenye hili jambo? Mkakati ni upi wa kutuvusha kwenye hiki kitu? Now that mambo yamefika hapa yalipofika, tunatokaje hapa kwenda kule? Jifunze kuuliza. Hayo ni maswali, na haulizi ukikimbia, unauliza ukisikiliza. What do we do? All of the sudden utagundua kuna mawazo yanaanza kupanda huku ndani. Kuna ideas zinaanza kutengenezeka huku ndani. Unaanza kuona possibilities mpya, na vitu unavyoviona kutokea kwenye maombi vishike, kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu. At least start from there. Punguza kumlecture Mungu. Anajua kuhusu hilo jambo kuliko wewe unavyojua kuhusu hilo jambo. Aliyepaswa kuwa anaongea zaidi ni yeye, sio wewe. Wewe ulipaswa tu kulipeleka mbele zake, alafu utege sikio lako umsikie anasema nini. Practice that. Ask questions. Uliza maswali na uwe na utulivu kwa Mungu, ukiamini kusikia kutoka kwake. Stay quiet in his presence. Listen. Ninasikilizaje mchungaji? Kwani mimi unanisikilizaje hapa? Si unanisikiliza? Hivyo hivyo kamsikilize Mungu. Unamaanisha Mungu unamsikiliza hivi? Au ulitaka umsikilizeje? Mchungaji, nikisinzia? Si umesinzia? Sisi hivi kuna watu hivi hapa naongea hivi, kuna kakinanda kanapigwa hivi, naongea kwa sauti ila mtu anasinzia. Akikaa peke yake kwenye kochi akiwa ameshiba.
Na amechoka kutoka kazini. Mimi nikitaka kumsikia Mungu, sio sheria sasa, haijaandikwa kwenye Biblia, ila mimi mara nyingi kwa mfano nikitaka kukatch kitu haraka, kwa mfano nina kitu hivi nakatafuta, sio sheria wewe, sio mfumo wa kimaandiko, ila mimi sasa, mimi utakuta natembea, sikuhofia kwamba nitasinzia nikikaa, ila sijui kwa nini, yani nikikaaga hivi naona kama network hazishiki vizuri. Si kwa sababu mimi nikisimama labda nakuwa karibu na mbinguni, I don't know. Ila I just love walking. Kwa utanikuta I'm just pacing the floor. Jumla ya maneno nitakayoyaongea ndani ya hilo lisaa yanaweza yakawekwa kwenye mkono hivi, machache sana. Ila naongea na Mungu and I'm practicing hearing from him. Pratusha kata. Nimelishikilia jambo langu huku ndani. Lekumania kana mashadapa. Lekumana kadibalaga. What do I do? What do I do? What do I do? And I'm walking. Kuna mwingine akianza kutembea hivi ndo network zinakata kabisa. You have to find yourself. Lazima ujijue wewe kinachofanya kazi vizuri na wewe ni nini. Kuna mwingine kumwambia omba sijui nini na nini, vile tunatakaga watu waombe wawe violent. Akianza tu kuomba hivyo network zinapotea kabisa. Ili aombe anatakiwa akae hivi kama mti. Hallelujah. Yeah. I calm myself. I release the tension. Kuna mtu akifanya hivyo ndo anasinzia. So find out what works for you. Find out hizi mambo tutakwambiaga inua mikono. Kuna mwingine lile zoezi la kuinua mikono hivi linamkata network. Yaani mikono ni mizito. Ila hiyo inabidi upambane, maana kuinua mikono ni kibiblia kabisa. Kuinua mikono ni maandiko. If jifundishe kuto kukata network ukiinua mikono. Find out how you are wired. It's very important. Kuna mwingine ili atafakari anahitaji kuwa anasikiza mziki. Kuna mwingine akiwa anasikiza mziki akili yake haiwezi kusikia chochote zaidi ya huo mziki. Unaelewa wewe mtego au unajichanganya? Umeelewa? Tambia meditate, put some soft music. Yaani akiweka tu mziki hivi, sikio lake lote, moyo wake, kila kitu kinaenda kwenye ule mziki. Ana pay attention kwenye mziki mwanzo, anaisha kutunga nyimbo kwa ile melody anayoisikia. Sasa find out what works for you. Naona kitu kwambia omba sijui na nini na nini, tembea sijui na nini na nini. Ukijisikiza wewe ukiona mimi sio wa kutembea, mimi nikitembea network zinakata, kaa hivi. Nasema different types of girls in church katika maombi. Kuna the crying type. Kisema kidogo tutasikia chwa machozi haya. Alafu kuna the violent type. Aliambia mshukuru Mungu. Baba. Hiyo na yenyewe ni type. So there is a violent type. Violent type of ladies. Ninavyoongea hivi utakuwa unanisaidia kujua lady yupi anaangukia kwenye type ipi. Shalom. Msingizie Shalom, mwacheni Shalom. Shere. Shere hata angemwambia mshukuru Mungu. Baba, kila roho inayozuia mimi kuwa na shukurani ninaiseta. Wewe Shere, roho gani tena? Just thank God. Another type of girls inapokuja kwenye prayer. Kuna those kind of girls ambao wanamtreat Mungu kama babao, wale wa daddy I'm going, so naelewa wale. Father God, Abba Father, Abba Father, I come before you. Yaani anavyoongea na baba mpaka unasikia wivu, unaanza kusema hivi mimi au mimi Mungu hakunizaa, mbona mimi naongea na Mungu kwa ugumu sana?
Mtu anaongea na Mungu very soft. Eh? Nataka kuamini kwamba hawa wana revelation ya fatherhood of God. Wana ufunuo wa ubaba wa Mungu. Hallelujah. Another type of gods, anasema wale wa 360. Hallelujah. Baba katika jina la Yesu. Hallelujah. Lazima ageuke tu. Yaani lazima aende nyuzi 360. Hivi yule mgeuko unaitwa 360. Lazima ageuke. Yaani hawezi kufoka hivi akae hivi hawezi. Father God. Hallelujah. Hao ni wanawake wenye confidence. What type are you? Wewe ni unachanganya zote. Inategemeana na wakati. Inategemeana na wakati na jambo na hali. You can become any type, any day, any time. But the idea is find out what works for you. I have two types of me. My main is working and sleeping. Yani mimi, wewe ukilala unasinzia. Mimi nikilala hivi na connect na Mungu kirahisi sana. Yaani nikilala hivi chali naangalia juu. Ah, Mungu huyo hapa. Sijui kwa sababu Mungu yuko mawinguni. Nikimwangalia hivi namuona. I'm kidding. You get the point now. Find out what works for you. Praise the Lord. So he says, njoo tufanye nini? Tusemezane. Here's the point. How do you know idea ambayo unaipata imetoka kwa Bwana? How do you know idea ambayo unaipata, wazo ambalo umelipata linatoka kwa Bwana? Now remember, Just so that you know, siku hizi nimejifunza. Bwana asifiwe. How do you know? Remember andiko ambalo tulianza kulisoma, anasema hivi, ni vizuri ujue kwamba Bwana anawaza nini. Useme hivi, Bwana akipenda tutafanya hiki, tutafanya kile. Sio tutafanya, tutafanya. Tafuta kwanza Bwana akifanya nini? Akipenda. It is important ujue Bwana anapenda hiki, hiki ndo ambacho Mungu anataka. Is that okay now? Is pastor making sense? So how do you weigh? Unapimaje? Hivi vitu ni vya kijumla sana. Hivi ambavyo nataka nikutajie, vya kijumla sana. Mithali sura ya, let me get you that scripture alafu itusaidie kwenda mbele. Praise the Lord. I said praise the Lord. Angalia nia ya moyo wako. That's the number one thing. Angalia nia ya moyo wako. How do you know? Hizi ni practicals za planning pamoja na Mungu. Practicals za planning pamoja na Mungu. Number one, planning practicals za kuplan pamoja na Mungu. Number one, don't worry about time, I won't keep you long. Naongea kidogo tunamaliza kwa sababu tuna Jumapili. So I will continue on Sunday kama ikibidi. Au naweza nikayaacha nikaja nikaendelea tena Jumatano ijayo. So don't worry. Practicals za kuplan pamoja na Mungu. Ndio unasema sasa, haya mchungaji umesema tuje tusemezane tufanye nini? Now the practicals, more of the practicals. Number one, nimesema nini? Iangalie nia ya nini? Ya moyo wako. Now tusome Mithali 16 mstari wa pili na watatu. Sijui kama umegundua kwamba already tumegusa Mithali 16 mara kadhaa. Na kama tungeendelea mpaka mwisho tungeirudia mara nyingi zaidi kwa sababu ina vipassword vingi sana hii Mithali 16. Go and study it. Nenda uistudy hii Mithali 16. Now let's do Mithali 16 mstari wa pili na watatu. If you have your Bible, fungua Mithali 16 mstari wa pili na watatu. Praise the Lord. Are you with me? 2 3 twende. Naomba tusome kwa pamoja 2 3 kwa nguvu, nataka nikusikie. 2 3. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Naomba turudie mstari wa pili. 2 3.
Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Again, remember, alisema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hapa anasema njia za mtu huonekana safi machoni pake mwenyewe. Anasema njia za mtu huonekana safi machoni pake mwenyewe. Maana yake akikaa kuangalia kwa akili, anaona hizi njia ni njia nzuri. Anasema bali Bwana huzipima roho za watu. Alafu mstari unaofuata anasema mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Now mind you, tulianza kwa kusema hata njia zinazoonekana kuwa ni sawa tumpe Mungu. Ndio ambacho anaongea hapa kwa mara nyingine tena, si ndio? Anasema njia inayoonekana ni sawa machoni pako, ni safi machoni pako, mkabidhi Bwana. Again, why? Kwa sababu you are limited. Ufahamu wako kuhusu hiyo njia uko limited, haujui kila kitu. So go umkabidhi Bwana. Now, mkazo wangu anasema hivi, njia zote ni safi machoni pa mtu, bali Bwana hufanya nini? Bwana hufanya nini? Bwana hufanya nini? Huzipima roho za watu. Maana yake mtu anapokaa kupanga, Mungu haangalii mpango, anaangalia moyo unaopanga huo mpango. Nia ya moyo wa mtu ndo inayoqualify huo mpango wa huyo mtu uwe na maana kwa Mungu au Mungu asiweke mkono wake juu ya hiyo nia. This is important kwa sababu usipoijua hii utapanga mipango mingi ambayo ni mizuri machoni pako mwenyewe, ila Mungu hataiwekea mkono wake, haitakuwa na baraka yake. Why? Kwa sababu Mungu haangalii mpango, anaangalia nia ya moyo unaopanga huo mpango. Why do you want the things that you want? Kwa nini unataka hicho unachotaka? Hivyo unavyovipambania, unavyovitafuta, unakaza, unaingia kwenye maombi kumwambia Mungu hiki, hiki, hiki. Why do you want the things that you want? If you don't answer the why. Mzee wangu askofu hupenda kusema, babangu hupenda kusema, the most important question is not what, but why. Kwa sababu hata baada ya kujua what, ni lazima ujibu swali la why. Mungu mara zote ataupima moyo wa mtu kuona nia ya huo moyo, dhamiri ya huyo mtu, sababu za huyo mtu kuelekea njia anayoelekea, kutamani anayoyatamani, kuyakimbizia anayoyakimbizia ni nini. God is always looking at the reason, not the plan, the reason. Nia. Nimekupa ushuhuda wangu mara kadhaa jinsi ambavyo nimewahi kuwa na nia ovu, kwa maana ya nia mbaya, lakini hata katika hiyo nia mbaya Mungu akanitumia kwa rehema zake. Haina maana kwamba alikuwa na validate nia yangu mbaya. Simewahi kuambia jinsi ambavyo kuna wakati niliitisha ibada ili tu kujionesha kwamba nina nguvu kuliko mtu aliyetoka kuhubiri kabla yangu. Ai. Men are wicked. Na bado Mungu akaja akaibless ile ibada, nguvu za Mungu zikatembea, nikajisikia raha sana. Does it mean kwamba Mungu alikuwa na validate nia yangu? No. He was just trying to help people. Na akaufunika ujinga wangu kwa kitambo. Lakini asingeniruhusu niendelee hivyo. Kuna wakati unaendelea ukiwa na nia mbaya na Mungu anaonekana. Nikisema nia mbaya maana yake sio nia yenye uovu ndani yake, ila ni nia isiyo sahihi. Alafu bado Mungu anakupa backup yake. Sio kwa sababu ana validate nia yako. Ame extend mercy. Ni mercy imekubeba, ni rehema zimekubeba wakati huo. Kwa bado hata kama unaona backup ya Mungu, ni vizuri sana kuwa unajirudia mwenyewe kujikagua. Now mind you, anasema iko njia ionekanayo. Anasema njia za mtu huonekana safi machoni pake, bali Bwana hufanya nini kanisa la Mungu? You're not talking to me. Are you with me? Bwana hufanya nini? Huzipima roho za watu. So Kabla Mungu hajakupima, jifunze kujipima wewe kwanza. Very important. Kabla Mungu hajaipima nia yako na kukueleza kwamba moyoni mwako kuna nia isiyo sawa kuhusu hilo jambo, jifunze kujipima wewe mwenyewe kwanza. Anasema zitafakarini njia zenu. Ninyi zitafakarini. Consider your ways. Kwenye Wakorintho anasema jipimeni muone kama mpo katika imani. Jipimeni, examine yourselves, muone kama mpo katika imani. Anasema mahali pengine, anasema roho zetu zisipotuhukumu tunao ujasiri kwa Mungu. Roho zetu zisipotuhukumu, manake tulijipa muda roho zetu zitupime kama tuko kwenye njia. Are you following what I'm saying, kanisa la Bwana? Baadhi ya nia zisizo sawa ambazo zitakata msaada wa Mungu kwenye mipango yako ni hizi. Baadhi ya nia zisizo sawa ambazo zitakata mkono wa Mungu, zitazuia msaada wa Mungu kwenye mambo yako ni hizi. Ama rather niseme namna ya kupima nia ya moyo, namna ya kupima nia ya roho, namna ya kupima nia ya moyo, nia ya roho. Unapimaje moyo wako, roho yako kama ina nia iliyo safi kuelekea jambo ambalo unalikimbizia? Number one, hiki unachotaka ni kwa utukufu wa Mungu? Answer that question. Je, ni kwa utukufu wa Mungu? Je, ni kwa utukufu wa Mungu? Number two, inalenga kuboresha maisha ya watu? Inalenga kuboresha maisha ya watu. Remember nikwambia hivi ni vitu general lakini vinatosha kukusaidia mahali pa kuanzia. Je, inalenga kuboresha maisha ya watu? Namba tatu, je, ni wivu na mashindano? Je, ni wivu na mashindano? Namba nne, is it just to prove a point? Is it just to prove a point? Namba nne, kwa nini unataka? Unataka tu kuprove point kwamba mimi sio mnyonge na mimi nimo. Jambo lolote ambalo matokeo yake ya mwisho sio Mungu kutukuzwa, kuna uwezekano mkubwa Mungu asiliwekee mkono wake. Lakini kama nia yako ya ndani unapokimbizia kitu fulani ni kusema nikikipata hiki au nikifika pale, mwisho wa siku Mungu atukuzwe kupitia maisha yangu. Kama hiyo ndio nia ya ndani kabisa, ya dhati kabisa ya moyo wako, Mungu anatafuta nafasi za kujitukuza katika ulimwengu. So akipata nia hiyo ambayo inataka ufike levels fulani, alafu hiyo level itumike kama platform ya Mungu kujitukuza kwa ulimwengu, kuna uwezekano mkubwa Mungu akaweka support yake kwenye hilo jambo. Sasa it's a bit tricky wakati mwingine hii inaweza isiwe nia yako alafu kafikiri ndio nia yako. You can't fake these things. Ndio maana ni lazima moyo wako uwe aligned sana. Why do you want the things that you want? Watu wa Mungu, nimegundua hamna njia rahisi ya kuvuta uhusika wa Mungu kama kuliachia lile jambo litumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, jioneshe ni mwenye nguvu kupitia hili jambo. Jioneshe ni wa kutegemewa. Jioneshe wewe uko neno lako linavyosema kupitia hiki kitu. I am depending on you kunifanikisha kwenye hili jambo ili ujidhihirishe kwa ulimwengu kwamba wewe ni kweli, kwamba wewe una nguvu. If it is for God's glory, chances ni kwamba utaona support ya Mungu. Why do you want the things you want? Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah.
I said hallelujah. Number 2, nisema nini? Inalenga kuboresha maisha ya watu. Njia nyingine rahisi ya kuvuta msaada wa Mungu kwenye mipango yako ni kama mipango yako inalenga kugusa watu wengine, kufanya maisha yao kuwa bora. Kwa sababu remember, Mungu yupo kwenye ajenda ya kuboresha maisha ya watu. Akikukuta na wewe unatengeneza mipango yenye ajenda hiyo hiyo, Mungu anahesabu kuwa amepata partner, amepata mdau wa kushirikiana naye. So hata kama sio mwombaji sana na sio nini sana, lakini if that is the motive of your heart, utaona kwamba Mungu anaanza kuachilia support yake. Kwa nini? Kwa sababu ameona mwisho wa siku unachopambania wewe ni watu wengine 5, 10, 50, 100, milioni, milioni kadhaa, maisha yao yawe bora kwa sababu wewe umefanikiwa. If God sees that in your heart, he will support you. I've told you many times, unapojikuta uko upande wa kudidimiza maisha ya watu, hauhitaji nabii kukwambia, wewe unatumika na upande wa shetani. Because that is never God's intention. Lakini unaposimama na Mungu kuboresha maisha ya watu, you have his support. Sikia mtu wa Mungu, kuna watu hawakuwahi kusikia sauti ya Mungu ikiwaita kwenye utumishi, wala hawakuwahi kuona maono, ila mioyo yao ilikuwa na mzigo wa kuona watu wakiguswa na Mungu, wakisaidiwa na Mungu, maisha yao yakiboreshwa na Mungu. Na kwa sababu ya ule uzito wa mzigo uliokuwa ndani yao, ile passion ilivyokuwa strong ndani yao, wakajikuta wameanza tu kutumika, wanagusagusa hapa na pale, mara huyu anasikitika akiona watu wananyimwa haki zao, anaamua aingie kwenye mambo sijui ya sheria, sijui nani na nini, mwingine aingie kwenye mambo ya siasa. Si kwa sababu Mungu amemwambia kwamba hiyo ndio njia, ila kwa sababu moyo wake hauoni amani watu wakiwa na mateso kwenye maeneo fulani fulani, kwa anaenda kufanya harakati zitakazomleta yeye mahali pa kuwasaidia hao watu. You see, God anakutana na hao watu, anawainua kuwaleta mahali pa nguvu. Hawakuwahi kuitwa, hawakuwahi kuona maono, hawakuwahi kusikia sauti ikiwaambia pita njia hii. They followed love. Follow love and you follow God. When you follow love, you follow God. Unapoifuata sauti ya upendo ndani ya moyo wako, unamfuata Mungu kwa sababu Mungu ni pendo. Sauti ya upendo ni sauti ya Mungu. Did you hear that? Na usione uvivu kumwambia Mungu, hii ndio sababu ninataka mkono wako kwenye hili jambo. Mwambie Mungu, nijaribu uone. Ni Mungu ndo anayesema nijaribuni muone. Jifunze na wewe kumwambia hivyo hivyo Mungu. Mwambie nimeichunguza nia yangu na kwa jinsi nilivyoipima ni kama nia yangu kweli nataka kuona watu wakiwa bora. Nipe nguvu uone. Have you ever prayed a prayer like that? Sio out of arrogance and pride. Ni kumwambia Mungu, I don't know, lakini the way I see myself ni kama I can be trusted. Ushakuomba unaambia Mungu, try me. Unaogopa? Sababu najijua wewe ni kama mawimbi. Try that prayer. Father, trust me with grace. Trust me. Niamini Bwana na kiwango cha upako, niamini na kiwango cha neema. I'll prove kwamba yes, ninakusudia kuona maisha ya watu yakiwa bora. Kuna watu wanapanga mipango sahihi ya kufanya kitu fulani, kufika mahali fulani, hata wao hawajui, lakini nia ya ndani ni roho ya mashindano, kwa sababu kuna mtu ameona anafanikiwa, classmate fulani anafanikiwa, age mate fulani anafanikiwa, so wana struggle huku ndani na wao wainuke wafike mahali fulani. All for what? Wivu unawasumbua, mashindano yanawasumbua, na wakati mwingine hata hawajakaa vizuri kujinotice kwamba wanasumbuliwa na mashindano. Kama kila wakati unapopanga mipango yako kuhusu eneo fulani, haraka haraka anaonekana mwenzako ambaye anafanya vizuri kwenye hilo eneo, jiangalie vizuri. Inawezekana ni wivu na mashindano vinafanya kazi ndani yako. Hawataki. Umeelewa? Are you sure? Unamwona mwenzako amefanikiwa, alafu ndani yako unasema mimi najua kuliko yeye. Sio intentional, yani sio kama ndo unavyomwambia Mungu, lakini ndo mawazo ambayo yamekaa ndani kabisa. Kunasemaga ila tukisema ukweli. Ogopa sana haya mawazo haya. Haya mawazo yaogope sana haya mawazo ya kusema jamaa ameenda, ila tukisema ukweli yule jamaa na mimi level zangu ziko mbali kuliko za kwake. Ni vile tu wakati wake umefika. Unaona, yani unajipooza, yani huku unalipuka unapotea, alafu unatafuta namna ya kujipooza, unasema ni vile tu wakati wake umefika, ila ukweli mi bala langu ni zito. Now, inawezekana ni kweli kabisa.
Wewe unaweza kuliko yeye. But why is it that kila wakati ukiwaza mwelekeo wa hiyo njia, anatokea mtu ambaye anaipita hiyo njia, anafanya hicho kitu ambaye kwa namna fulani unahisi kama vile wewe ndo ulipaswa kuwa kwenye nafasi yake? Be careful. Moyo ni mdanganyifu na una magonjwa ya kufisha. Unaweza kuwa unaumwa haya magonjwa na haujui kama unaumwa. Wewe kwa nini waimbaji haleluya? Mfano rahisi kabisa ni haleluya. Wewe kwa nini kila ukiwazaga huduma yako unamuona fulani? Huku ndani unasema kuna siku tatisha kama yeye. Lakini ni kweli tu ndio unavyoishaga hapo, au unaanza kusema ila maisha haya bwana. Kwa maisha yanawachagua watu wasio na uwezo. Be very careful. Be very careful. Be very careful. So unajikuta bila kujua umeanza kuchora michoro, umeanza kufanya mipango, unatengeneza harakati za unaenda kabisa unaziombea, unafanya nini? Lakini remember maandiko yamesema Mungu anazichunguza nia za roho. So kwa Mungu yale unayoita maombi, Mungu anaona ni nini? Nia ya ushindani. Na God doesn't bless that. What do you do kwa mfano ukiona unamuonea sana wivu? Sasa nyie haijai kuwatokea. Unajua unapoongea na watu wa mbinguni ndio shida yao. Ila watu wa Dar es Salaam hapa, ushakujikuta hivi mwenzako hivi ambaye umemzidi akili, unajua kabisa, yani ukimkalisha hapa wewe na yeye, yeye ndo atakayesema kwamba umemzidi akili, kwa sababu ni kweli umemzidi akili. Umemzidi uwezo. Umemzidi uhandsome. Umemzidi kila kitu. Ambacho hujamzidi ni hatua. Unaanza kujisikia hivi, kuna wakati moyo wako unaanza kukaa vibaya hivi. What do you do? Take a fast. Na huu mfungo usio wa mambo mengine, ni wa kumuombea yeye afanikiwe zaidi. Believe me, hauwezi kumuonea wivu mtu unayemwombea. Ukiona unaanza kumuonea mtu wivu, haumuombei. Ukianza kumuombea, hata hatua atakazozipiga zaidi, utaanza kufikiri kwamba ni kwa sababu wewe uliomba. Ko fresh tu. Hallelujah. Ukishaanza kuona hivi wivu na kuingia, ukiniona hivi moyo unafanya hivi. Anza kuniombea. Pray for me. Wivu utakata naturally. Planning with God. Planning with God. Kupanga pamoja na Mungu ni kuangalia mambo madogo madogo haya unapoyaweka kwenye mipango yako. So I'll meet you next Wednesday. Nitakutana na wewe Alhamisi ijayo. Hiyo ilikuwa ni point yangu ya kwanza katika point 6. Kwa hiyo I have some few things to share with you next time tutakapoonana. Bwana asifiwe sana. Did God talk to you today? Kuna namna hivi umesaidika kitu kidogo? Kuna namna? Hallelujah. Kuna namna ya? Sema na mimi planning with God. Sema na mimi planning with God. Inawezekana kufanya mipango pamoja na Mungu. So next time when I come, I want to show you, ukitokea mbele za Mungu kwa ajili ya kumsikia Mungu, what do you do? Ili kuquicken sikio lako liweze kusikia, jicho lako liweze kuona, what do you do? Can you enter? Unaweza ukaingia mahali hivi kwenye maombi, after 2 hours ukatoka ukasema kwa hakika Mungu ameongea na mimi. Yaani ukaingia kwa uhakika ukiwa unajua ataongea na wewe, na ukatoka kwa uhakika kwamba ameongea na wewe. It is a possibility. Na sio ngumu kama tunavyodhani. Tumecomplicate tu. It's easy. So I'm sending you again, kati ya leo na Jumapili, go sit down. Anza kupractice utu vitu watu wa Mungu. Amen. Plan with God, ask God questions, think. Take your time. Acha kumlecture Mungu. He is better, he knows better. Anza kupractice, anza kupractice. Semezana naye.